Habari gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, I hope ni mzima buheri wa afya tele kabisa. Mambo yakiwa barabara kabisa, mambo yakiwa mazuri. Endelea kufuatilia YouTube channel yetu kwa update zetu nyingi kabisa na nzuri tulizokuandalia. Cha msingi jambo ni moja tu, unaweza dondosha comment yako hapo chini, tuambie unatupata ukiwa wapi ama unaipata Mangala TV ukiwa nchi gani. Basi hapo utakuwa umetisha kabisa, umefanya jambo la maana. Pia nikusii tu endelea kusubscribe, kulike, ikikupendeza unaweza kushare video zetu tulizokuandalia katika YouTube channel yetu. Basi kwingineko ndani ya Yanga African, mabingwa wa kihistoria, timu pekee ambayo hivi sasa imeweka wazi kumuuza mchezaji wake Djigui Diarra kwa klabu ya Simba. Timu hiyo ambayo imefanya hivyo kwa makubaliano maalum, Simba FC wao watamtoa Ally Salum kuelekea Yanga African, lakini Yanga African wao watamtoa Diarra, watapewa pesa pamoja na mchezaji huyo. Mabadilishano hayo yametokea baada ya Diarra mwenyewe kuomba kuvunja mkataba ndani ya klabu ya Yanga African, jambo ambalo lililopelekea mashabiki na viongozi wa Yanga African kupaniki, lakini ukweli utabaki pale pale, Diarra si mali tena ya Yanga African, anakwenda kuitumikia klabu ya Simba kwa namna ya kipekee. Naweza nikasema usajili huu ni usajili ambao umekuja kuvunja rekodi ya usajili ambao wowote umewahi kufanyika. Diarra rasmi sasa anakwenda kujiunga na kikosi cha Simba kwa ajili ya pre-season, kujiandaa na mchezo ambayo itakuwa inafuatia. Hili ni jambo kubwa kwelikweli na ni jambo la heri. Tunapaswa kupongeza uongozi wa klabu ya Simba kumpata golikipa nambari 1 mwenye ubora wa viwango vya juu kweli kweli. Hii ndiyo soka na hii ndiyo maana halisi ya soka Tanzania. Soka letu linakuwa kadri muda unavyozidi kwenda. Asante.